Yo guys, welcome back. Welcome back. Kuna list ingine imekuja hapa. Kuna list ingine imekama hapa hivi. So ndio hii nataka kusomea. Check out the next video. Alafu the whole of this week nimekupanga kweli kweli. Video kila siku, video yenye nimerecord kwa Kayad, alafu video yenye nimekushikanishia zenye nimetumiwa WhatsApp. So uko na plenty plenty of content this week, uko na plenty of vehicles to buy. Nunueni hizi magari, kumbuka kutuma soda, support the hustle. 0729532980, 0729532980. Na ukumbuke hiyo namba pia, kama kuna gari unataka contact me kwa hiyo namba, nijaribu kukutafutia, nikusakie poa. Na kama kuna gari yenye unaona kwa hii list nataka kuwekea, any vehicle yenye unaona yenye nakubamba, just holler at me kwa hiyo same same number, ni ku connect na the seller. So thank you guys. See, check out this list. Yo, vipi vipi wase. So kuna hii Mercedes A180 1600 cc. Mercedes A180 1600 cc inatoka 1.05 million. Slightly negotiable, 1.05 million. Ah, iko na video. Oh, ningeshangaa. So hii nimetumiwa pia. Huyu ni dealer ako Thika, ananitumianga gari zake. So tukitoka kwa hiyo kuna hii Isuzu FRR, hii ni buy and work. Hii ni gari ya kazi, lori ya kazi, 2.95 million. 2.95 million. Na unaona hii kwanza ni zile lori kubwa. So tukitoka kwa hiyo kuna hii Nissan Wingroad 1500 cc. Hii ni ya mkulima mdogo, bei ya mkulima mdogo 300K unapata. 300K unapata hiyo gari. Hii haina story mingi. Ndio hiyo 300K unapata hiyo gari. Aha. Tukitoka hapo kuna hii ni manual 5 speed 3 liter 880K. 880K unapata hiyo gari. Ndio hiyo. And then tukitoka hapo tunaingia kwa kaka Suzuki Alto, Suzuki Alto. 580 peke yake unapata hii gari. 580 unapata hii gari. Ni 650 cc kumbuka, so aka kakunywangi mafuta. Na ni gari ya 2015, so bado iko eligible for Uber, Bolt, online taxi business. Watu wa online taxi business, kama hutaki kununua gari mpya unataka slightly used, chukua hii at 580 only. Alafu wacheni niwaonyeshe kitu ingine pia. Huyu amenitumia hadi shamba. Hii shamba inauzwa, iko Thika. Sasa stori za shamba, nitawauzia kila kitu. Nitaenda hivi nikue hadi wa shamba pia. So hii ameandika ni 600 times 50. Venye kuna kwanga 100 by 50, 50 by 50, hii ni 600 by 50. Inatoka 18 million na iko Thika, ready title. Ndio hii. Kama unataka shamba uko Thika. Okay. What's this now? Oh, alafu kuna nyumba hapa. So hiyo ni 18 million, hiyo tunaachana nayo. Kuna hii nyumba pia inauzwa Thika. Hii nyumba iko kwa 100 by 100. Iko kwa shamba ya 100 by 100, iko na ready title deed na unanunua kwa mwenyewe. Ndio hiyo hiyo nyumba. Ndio hii hapa hiyo nyumba. So hii nyumba inauzwa 16 million. 16 million. Kama unataka kununua nyumba direct, there we go. Iko kwa 100 by 100. 16, unaona ni kubwa ndani 16M unanunua hiyo nyumba. So ameniambia ni post pia hiyo. And then tunakuja kwa hii Toyota Hilux 1.75 million, 4 wheel drive, iko na 5 speed manual. 5 speed manual gear. So hii inatoka 1.75. 1.75 unapata hiyo gari. Hii ni gari ya biashara, unaweza weka transport, kuhamisha watu, kubeba nduma kutoka ushago, uchape biashara, kubeba mayai, all that. And then So ndio hii alituma picha mingi ama zinajirepeat. And then kuna hii Toyota Vitz. Toyota Vitz hii ni old shape ya 2007, 1300 cc. Hii anakuuzia na 520K. 520K unapata hii gari, ni buy and drive, it's in good condition. So huyu ni car dealer ako Thika, ananitumianga hizi picha pia nimpostie. Kumbuka any vehicle yenye uko utaiona hapa yenye uko interested nayo, just contact me on 0729 532980. And then kuna hii red Toyota Allion 1800 cc 2005 inatoka 730. Kumbuka Toyota Allion nakwambianga ni gari itakuserve for a very long time. Hii unaweza nunua saa hii, alafu iko na resale value. Ikuserve the next 10 years na bado utauza bei poa. Haziishangi nini hizi. Unaona, hii ni gari poa sana. This one I approve. So 730 iko na alloy rims, ni red in color. Uko hapo uko sorted. Ndio hiyo bado. Tukitoka kwa hiyo kuna hii pickup manual 5 speed 690, 690K. And then kuna hii Toyota Succeed 1500 cc inatoka 680. 680 unapata hii gari at 680. Unaona hii imecustomiziwa mwenyewe, ni wale wasi wa kulinda gari. Iko na mudguard, uko na hey, amepimp pimp tu maandishi hapo, alloy rims. So chukua hiyo gari, iko mpaka na mataa kwa boot, mataa kwa boot. So hiyo ni 680. 680 unapata hiyo gari. And then kuna hii ni Mitsubishi double cab four wheel drive 470. Hii anauza 470. Alafu kuna hii nilikuwa nimekuonyesha. Then kuna hii Harrier inauzwa 480, 480K. Hii FRR nilikuwa nimekuonyesha, gari ya biashara. And then kuna hii, which one is this? Toyota Carina 1500 cc. Hii ni 230K only. Manze, bei ya mkulima mdogo bana, na hii ni manual. Nunua hii Carina 230 tu. 230 ni ka bei ya nduthi. And then tuna hii nilikuwa nimeonyeshana. And then kuna hii sasa ya mwisho 5L engine KAW 1.23 million. Hii pia ni ya biashara, 1.23 million. Pickup ya biashara hapo 1.23 million. So this is my, huu ni car dealer. Huu ni car dealer ako Thika, ananitumianga hizi vitu zote. Amekuwa akinitumia one by one, nikaona nimpostie hapa pia. So let's continue. Okay guys, so here is the list. Kumbuka ukibambika na gari yoyote hapa, just contact me on 0729532980. Unaweza ni call, unaweza ni text ama uni WhatsApp, any of that, na nitakuconnect na seller. So kuna hii KCY Toyota Vitz ni ya 2013 1000 cc inatoka 670K. Unaona iko na alloy rims, ni well maintained. Haya, kuna hii Nissan Note ya 1300 cc bado. Hii ni 1.05 million, 1.05 million, yani 1050. And then kuna hii Serena, Nissan Serena ya 2012 2000 cc. Hii ndio competition ya Noah, right? So hii iko West na ni 2000 cc, inauzwa 550K only. 550K only unapata hii gari. And then kuna hii nimekumentionia kwa nini ingine hapo mbele. Let's keep that one. Hiyo ni Mercedes-Benz ya 1.05 million. Haya, kuna hii Toyota pickup hapa hivi ya 2500 cc ni ya 2009, iko na 2KD engine. Ndio hii iko na 2KD engine, inatoka 1.3 million. And then Hii unakumbuka hii gari ni ile ya Murang'a hiyo, forget that. Which one is this? Forget hizi ni gani hizi? Hii ni mtu mwingine alituma, forget that. And then kuna hii Toyota Axio. Kuna hii Toyota Axio 1500 cc two wheel drive, inatoka 730K only. 730K only unapata hiyo gari. Look at that. Na hiyo ni Axio. Iko in good good condition. Unaipata na 730K only. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Nissan B14. Hii unaipata na 215K. 215K. So unajua mtu akikwambia 215K unaweza negotiate. 215K, muenda hapo hivi mwambie, "Hey we, mimi niko na 200K," and then mnapatana penye mnapatana. Hii gari huyu mtu anatumianga mara ngapi? Hii gari iko Murang'a, inashindanga imetumwa kila siku na mwenyewe anataka kuiuza sana. And then kuna, oh, ndio hii bado hiyo Nissan B15. And then kuna hii Toyota Spade 1500 cc 2013. Hii iko Thika, mwenyewe anauliza 570K. 570K upate hii gari. Aha, tukitoka hapo kuna hii Vitz. Kuna hii Vitz ya 1000 cc. Hii iko Kirinyaga, Kagio Town. Mwenyewe anauliza 570K. 570K. Aha. And then kuna hii Toyota Prado J150. Hii ni first owner, ni mwenyewe anauza direct, first owner. Look at that. Iko in very good condition, man. Hii you can see, eh. Unaona hii iko in very very good condition. Look at that, guys, eh. Hapo mbele inakukalia transformer. Ni kama inaweza transform. So hii mwenyewe anaiuza 3.8 million. Hiyo gari mwenyewe anaiuza 3.8 million. Ona tu hizo seats. Seats ni leather na ni. Hii unakaa unasikia kweli, ame customize. And then tukitoka hapo tunaenda kwa hii Toyota Axio ya mchungaji. Hii ni ya mchungaji. I think ni pastor juu ameniandikia ya mchungaji na assume huyu ni pastor. Sidhani wanamaanisha ule mchungaji na mtumishi wa Churchill Show. I think huyu ni pastor huyu. So kama unataka gari ya former pastor ndio hii hapa Toyota Axio. 510 na iko Sagana, Kagio Town. And then kuna hii ni pickup gani inashinda ikijitokeza. So ndio hii ya mchungaji. Hii umesikia ni how much is this? 510. Haya, kuna hii Nissan Note ya red, ni ya 2014. Hii ni 1300 cc, unaipata na 699K. So tuseme tu 700K. Tukitoka hapo tuingie kwa hizi nilikuwa nimekuonyesha. Let me tuingie kwa hii Suzuki Solio 2013, 1300 cc. Nafikirianga hii ni 1000 cc, kumbe hii ni 1300 cc, okay. Inatoka 695K. Hizi ziko poa na Uber, online taxi business ziko poa sana. Hizi sasa ndio zinakuja kutoa paso. Haya, tukitoka hapo tuingie kwa which one is this? Carina 1500 cc. Ya mkulima mdogo. Na unaona hii amekuwekea screen hapo. Unaona? Hii ni Carina na ni automatic, zile gari za kitambo. Hii inakuanga poa for your first car. Unaona hii ashakuwekea ngoma hapo ndani, ujibambe. So hii unaipata 295K, imagine, na iko Thika Road. 295K ndio hiyo engine hapo Thika Road. And then kuna Nissan Note DIGS 2015 740K unapata hiyo gari. Kuna ndio hiyo Toyota Carina ama hii nyingine.
Think this is that one. Ndio hiyo Toyota Carina ya 295. Where are we? Haya, kuna hii Subaru Forester 2013 iko na 95,000 kilometers mileage yake, na hii inatoka 1.6 million. 1.6 million only unapata hiyo gari. Haya, tukitoka hapo tunaingia watu wa Noah. Mnajua Noah venye ukuwa gari smart, eh? So hii mwenye ni ya 2011, iko along Waiyaki Way. Waiyaki Way, inatoka 970K. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa hiyo Honda CR-V. Kuna mse alikuwa ameniuliza Honda CR-V, ndio hiyo sasa ya 2008, 2400 cc, inatoka 825K. So 825K unaweza bargain, unaweza ambia huyu jamaa uko na 800, akuache hiyo 25K. Una bargain bana. Haya, kuna hii Toyota Ractis ya 2009, 1300 cc, inatoka 570K. Haya, kuna hii Toyota Vitz bluish in color, two wheel drive, ni 1000 cc, inatoka 550K. 550 unapata hiyo gari. Kuna hii Toyota Vitz old shape, hii ni 1300 cc na ni ya 2008, inatoka 540, 540K. Kuna hii Toyota Hilux 3000 cc. We, hii ni gari ya nguvu bana. Hii ni buy and work, eh. Hii ni gari ya kubeba mizigo na ni iko na nguvu. 3000 cc, hiyo ni engine powerful, eh. 1.25 million. 1.25 million. Alafu kuna huyu alituma picha mingi. Alafu kuna hii Nissan X-Trail ya red 4 wheel drive inatoka 1.85 million. 1.85 million unapata hii gari. Alafu kuna hii Mercedes-Benz C250 V6 engine 2009, 1.28 million. 1.2. Hii ni German. German technology bana. Kama unataka ustand out, nunua hii gari. 1.28 million. Kumbuka hiyo ni bei ya Vitz. 1.28 si ni bei ya Vitz mpya. So badala ya Vitz na hii, ni gari gani utanunua kwa barabara uheshimike? Vitz hata matatu atakudharau akugonge gonge, lakini hii 1.28, hiyo ni gari utapata heshima zako. So chukua hiyo gari, ona ndani. Mercedes ni Mercedes. Haijalishi ni gari ya when. Stylish. Unaona iko na memory seats hapo kando. Ni Mercedes German. German technology. Ona, ona, ona. Unaona hiyo mlango iko na memory seats. Hizo zinaitwa memory seats. Unaona iko na memory 1, 2 na 3. Ukiseti hii side venye wewe unakaa dere, alafu bibi yako anakaa hii side ingine, unaseti hiyo inakuwa memory 1. Sasa mkirudi next time kama mtu mwingine ndiye alikuwa ameendesha, unafinya tu hiyo memory 1 inarudi. Kila mtu anakaa venye anakaanga. Unaona hata steering iko na controls pia. So hii ni Mercedes bana. Imagine 1.28. Unaona hapo chini hizo parking sensors. So kuja uchukue hiyo gari bana. 1.28. We. Hiyo ni deal mzuri. Aya. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii Toyota NZE KBT. Hii nilikwambia ni poa for your first car, 650K na ni gari ya 2006. Na hiyo ni gari itakuserve, Corolla itakuserve kabisa. Alafu kuna hii, yeah, which one is this? KBQ, KBK. Oh. Kuna hii tena KBK ni 680K. Hii ni Toyota NZE bado. Hii nilikwambia ni gari poa for your first car. Gari haitakusumbua. Gari hata ikikwama wapi unaita tu mama mboga na kuwekea sellotape unaendelea na gari.
Hii tipa tuachane nayo kwanza. Hii ni zile gari zenye mwenyewe amenunua lakini analipa loan ya monthly, alichukua na financing, so anataka wewe uendelee nayo, but ni too much. Same na hii Succeed tuachane nayo pia, hii ni same same. Aya, kuna hii Toyota Prado J120 2005 3400 cc, ina 7 seater, inatoka 1.75 million. Kuna hii Nissan Serena, hii ndio competition ya Noah. Ni ya 2014 2000 cc, inatoka 850K only. Aya, kuna hii KDE ya Toyota Esquire, Toyota Esquire ya 2015 7 seater 2000 cc, inatoka 1.63 million. Wewe unaona hapo mbele venye inakaa? Hii sasa ndio inakaa the real Transformer. Nani washaiona zile movie za Transformer? Zenye gari ugeuka zinakuwa Autobots, ndio hiyo sasa. Hii inakaa tu kitransformer hapo mbele. Optimus Prime, eh? Anyway, so hii Esquire ni ya 2015 7 seater, unaipata na 1.63 million. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Land Cruiser Prado J150 V6 engine 4000 cc 2009, inatoka 2.33 million. Kumbuka Prado naambianga mimi ni fan wa Prado mbaya. God willing, before I drop dead lazima niwahi own hii gari. Napendanga Prado sana. I'm a fan of Prados. Sijui kwa nini. I just love them, the designs, the way they look. I just love them. So hiyo Prado naipata na 2.35 million. Alafu kuna hii Alto nilikuwa nimekuonyesha. Haya, kuna hii, which one is this? Toyota Hiace. Mi nasemanga Hiace lakini nilisikia kuna wasee husema Toyota Hiace. So sijui hiyo I wanairusha wapi, but mi husema Toyota Hiace. So Toyota Hiace, Toyota Hiace, bora umeelewa, si ndio? Kuna mtu husema tomato, kuna mtu husema tomatoes, bora umeelewa. So Toyota Hiace 7L, hii ni gari ya biashara nilikwambia hii. Kwanza hii unaona iko kwa sacco already, eh? Hii iko kwa sacco, hii ni sacco gani? So hii iko kwa sacco already. Either unaweza endelea na hiyo sacco ama uchange sacco. Hii ni gari unaweka kwa sacco unapewa 5K per day. Ni buy and work. Hii wanauza 1.4 million, iko along Thika Road for viewing. Haya, kuna hii Toyota Hilux double cab, iko Kiambu, hii ni 2.2 million. 2.2 million. Kuna hii nimekwambia mimi ni fan wa Prado sana. Kuna hii Prado old shape J120 2008 3000 cc 4 wheel drive, inatoka 2.4 million. 2.4 million unapata hii gari. Kuna hii Toyota Voxy 2007 2000 cc 7 seater 2 wheel drive, hii unauziwa tu na 595 peke yake. Kuna hii Nissan Note nilikuwa nimekuonyesha last time kwa video ingine, bado inauzwa. Hii ni bei ya mkulima mdogo. Hii ni old shape 399K, so 400K in short. Kuna hii Volvo. Volvo, si mnajua hii kampuni inakuanga na the safest vehicles in the world. Gari zao zinakuanga safe safe. Like ukapatwa na accident ukiwa kwa Volvo, chances of you surviving zinakuanga high than any other car apparently. In fact nilisikia sijui kama ni conspiracy theories ama ni ukweli. Nilisikia kuna gari yenye haijai uua mtu ikipata accident ya Volvo. Sijui inaitwa aje. Hebu mniambie hapo comment section ka ni ukweli ama ni story ya jaba. So Volvo inakuanga fiti. Is this the first car brand yenye ili invent safety belt ama? I think pia hii ndio ilikuwa the first one kuinvent safety belt kwa magari kama sikosei. So hii ni kampuni kwa safety. Hii gari hata ukidunda nayo ipige masama, you are still good apparently. So Volvo, hii ni Volvo XC90 T5 Ya 2017, 2000 cc, 4 wheel drive, inatoka 6.5 million. Hiyo ni 6.5 million worth of safety. Okay, turudi kwa huu mnyama. Mimi nikwambia napenda Prado. I always repeat that. Check hiyo gari. Kakadu. Hii Kakadu sijui inamaanisha nini, but Kakadu ni ya 2021, ni 2800 cc, 4 wheel drive, 8.5 million. Kuna hii Toyota Ractis, I think hii nilikuwa nimeonyeshana kwa the other video, but wacha tu niiseme. 1300 cc, 2 wheel drive, 670K. Unaona uko na alloy rims, ni black in color na nini. Kuna hii Mazda Demio 470 iko Sagana. Hii mwenyewe ako nayo Sagana. Unaona hadi umewekewa paipai hapa. I think ukinunua hii unaongezwa paipai ukulange ukienda penye unaenda. So 470 iko Sagana. Na ametuma picha mingi uione vizuri. And then kuna hii Toyota Auris ya 2013, 1500 cc inatoka 880. Hii sasa sijui amepiga na kamera gani hii. Ni kamera ni kama inatoa ni kama moshi. But it is what it is. Bora umeget the concept, right? 1500 cc na ni ya 2013 inatoka 880. Haya, kuna hii Volkswagen Arteon 2000 cc German. German technology bana, cheki hiyo mekwe. Ma parking sensors hapo chini unaziona. Cheki hizo tail lights wewe. We. Cheki hiyo nini bana. Guys, just look at the hizo rims. Hii ni mambo mbaya. So hii unaipata 3.7 million. Na hii iko Mombasa hii. Hii haiko Nairobi. Iko Mombasa. And then kuna hii Nissan Note ya red. This is Nissan Note ya old shape. Iko Thika Road. Hii unapata 489. 489 unapata hii gari. So Nissan Note old shape. Hii ni gari nilikuonyesha hapa, gari ingine. Unakumbuka ile gari ya ule Gen Z mwenye amechukua gari mkebe akaenda akaitengeneza ikarudi form. Hizi ni gari unaendanga unaipimpi na kama hii bado iko in good condition, ni buy and drive. So unaiongezea vitu mtu anashindwa we, na ulinunua 489 imagine. Nakumbuka 489 nilikwambia kai inauzwa 489, right? You can bargain, ambia huyu mtu niko na 400 and then mnaanzia hapo. Yeye akirudi chini na 10, wewe unapanda na 10. Yeye akirudi na 5, unapanda na 5. Hivyo hadi mkutanie katikati. It's all about your bargaining power. Haya, kuna hii Toyota 110, gari poa sana for a first car, na hii ni automatic. Hii ni gari poa sana for your first car. Watu wanapendanga hizi gari Toyota 100 na Toyota 110 na Toyota 91, hizo zinapendwa for a first car. Kwa nini? Spare parts zake ni very cheap. Hii gari spare parts zake ni very very cheap na ni 1500 cc 5A engine. So hii gari inatoka 330K. Gari yenyewe ni cheap, spare parts ni cheap. So ni gari simple, ala si gari utaibiwa, si gari hazina story mingi hizi. That's why watu wanazipenda for the first car. For their first car, this is always a good deal. So nunua hiyo gari 330, bei ya mkulima mdogo. Haya, tukitoka hapo tuende kwa hii Mercedes-Benz W202 C200 old shape. Inatoka 450. Kama unataka Mercedes ya mkulima mdogo ndio hii 450. And then hii shamba ilikuwa inauzwa. Hii shamba acha niiruke, inauzwa 18 million, iko huko. Hii naye ni gari gani? Hiyo tuachane nayo kwanza, tukuje kwa where are we? Nissan March. Okay, ndio hii Nissan March. Hii inatoka 330. Nilikuwa natafuta Toyota Camry na siioni, na Isuzu NQR. Anyway, kuna hii Nissan March 330K. Hii unapata na 330. Hiyo ndio inakuanga price ya, unajua after kupost post magari hapa na kuendaenda yard mingi, nimekam kurealize Nissan March inafaa ikue between 320 to 350. Ikienda past that, unless ni mpya sana, it's not a fair nini. So hii 330, that's a good price for Nissan March. Hii ni nyumba ya mtu anauza. This one 16 million, iko huko Thika. Let's keep that one. Nimeiweka hapo mbele utaona. Ndio hii hiyo, nilikuwa natafuta hii Isuzu NQR, hii ni lori. Yep, hata niko karibu kumaliza. Okay. Isuzu NQR, hii ni buy and work, hii ni ya kuhamisha watu, kubeba mizigo, kubeba nini. So hii unaipata na 3.1 million only. 3.1 million only. Ndio hii Camry nilikuwa natafuta. So kuna hii Toyota Camry. Toyota Camry ya 2005 iko na 2360 cc. Ni 460K. Hii gari unauziwa na 460K only. Kumbuka at the end of the day ni kaa tu Corolla, right? Hii ni gari itakuserve vizuri sana. So Camry inashareanga vitu na, is it Mark X na Toyota Crown, I think ina share. So unaichukua at 450K. Alafu kuna hii, what is this? Toyota Axio Hybrid ya 2015, 1500 cc two wheel drive auto, inatoka 1.18 million. Alafu kuna hii, we machine, cheki hata penye imepakiwa. Yaani ni gari inauzwa lakini lazima itafutiwe scene penye itapigiwa picha juu si gari hivi hivi. So hiyo ni Range Rover Evoque 3000 cc 2015 four wheel drive. Hiyo unaipata na 6.99999 million. So in short ukikuja na 7 million unarudishiwa shilingi moja. So angesema tu 7 million juu hakuna mtu atakuja kununua hii na aitishe shilingi. But me I think naweza itisha hiyo shilingi just to be petty. So 6.9999 unapata hiyo. So tuseme tu 7 million in short unapata hiyo gari. Tukitoka hapo tuingie kwa hii VW Volkswagen Tiguan 2000 cc four wheel drive 1.8 million. Then kuna hii Fielder, kuna hii Toyota Fielder ya 2018, 1500 cc hybrid inatoka 1.75 million. 1.75 million. Hii ni Fielder. Fielder kumbuka itakuserve hadi unless iibiwe. Shida ya Fielder na Axio zinakuanga hot cake. Ukiwa nazo Nairobi unakaanga tu rada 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 rada, usiibiwe. Ukisikia ikilia alarm kidogo ushatoka nje. Ni hot cake sana. Kuna Toyota Premio hapa ya 2010. 1800 cc iko na cool music ndani, inauzwa 1.19 million. Kumbuka hii Fielder sijui kama nimekuambia price, hii ni 1.75. 1.75 million. Hii ni 1.19 million. And then kuna which one is this? Hii ni gani? Wait, sijaiona hiyo. Haya, kuna hii Toyota Vitz ya 2017 1300 cc ina na KDP inatoka 1.25 million. 1.25 million. And then kuna, mbona hii anauza 1.25 million? Sijui mbona hii anaiuza hivi expensive. This is a 2017 version. It's not supposed to be 1.25. Cause hata 2019 utaipata, ya 2019 utaipata na hiyo 1.25 ama 1.3. So I don't know mbona anaiuza this expensive. Maybe iko na mileage kidogo. And this one, hii lazima iko locally used. It's not supposed to be that expensive hiyo. Haya, tunakuja kwa hii Nissan Note e-Power ya 2017, blue in color, inatoka 820K. 820K. And then tukitoka hapo tunakuja kwa Hii Mercedes ni gani hiyo? Audi, sikumbuki hizi Audi. Kwani tuko wapi? I'm not even seeing this. Okay. This is the one. Okay, ndio hii Toyota Vitz old shape 1300 cc. Inatoka 599K. Sijui hizi mbona sijaziona hizi. Aha. And then kuna tukitoka kwa hiyo old shape tunakuja kwa hii, aha, Mazda CX-5 KDQ 2017 2000 cc, 2000 cc inatoka 2.2 million. So guys, juu naenda kumalizia, I just wanted to tell you guys, support my work, like, share, subscribe, comment hapo gari yote unataka, gari yote unataka. Contact me, my number is 0729 532980. Contact me on 0729 532980. Nelly Mchoraji ama Nelson, yenye utakumbuka haraka. Contact me anytime ukitaka nikupeleke showroom, car yard, I will do that. Ukitaka nikutafutie gari, I will do that. Ukitaka kama kuna gari umeona hapa yenye unataka nikuconnect na the seller, I will do that. Just contact me anytime. Unaweza text, unaweza call, unaweza WhatsApp, I will get back to you. My number is always on. So kumbuka 0729 532980. Kuna hii Honda Fit 2013, 1300 cc inatoka 730K. So 730K. Kumbuka nakwambianga Honda Fit kwa gari za 1300 cc, Honda Fit kwa my favorite. Na nikisema 1300 cc namaanisha zile dudu kama Toyota Vitz, Mitsubishi Mirage, Nissan Note, Suzuki Swift. Kwa hizo gari zote Honda Fit is always my favorite cause ya comfort, reliability na iko very very spacious. Hii gari ni ndogo hivi venye unaiona, lakini ndani iko spacious kuliko hata gari zingine kaa Fielder, hadi unashindwa aje sasa. So kuna hii Range Rover Sport ya 2012 3000 cc 4 wheel drive inatoka 3.6 million. We, unaona hiyo gurudumu nani? Eh? Eh? Check hiyo gurudumu tu we. Aya, kuna hii Nissan March 595K. So hii ni mpya ama ni aje? Cause we, that is expensive for a Nissan March. Aya, kuna hii Mitsubishi RVR guys, tukimalizia ya 2011 unaipata na 1.35 million. Alafu finally tuko na hii Toyota Noah. Hii ndio gari ya mwisho kuonyesha guys, ni 2000 cc 7 seater. Noah unaijua tu, inatoka 650K. Hii Nissan Juke nilikuwa nimekuonyesha kwa gari ingine. Kumbuka Nissan kwa video ingine. Kumbuka Nissan Juke nilikwambia mi mademu anaipenda sana, but mi personally sipendangi hii gari. Juu inakaanga kufurafura. Inakaanga kufurafura. So guys, let me stop there. Ndio hii Toyota Noah 650K unaipata. So contact me nikulete uchukue hizi gari anytime, ama nikuconnect na the sellers. Thank you. Wacha nikuchape outro tukiendanga. Thank you guys. Yeah, so guys, thank you so much. Remember to subscribe, like, share, comment gari unataka. Contact me anytime kama unataka nikupeleke kwa yard yoyote ucheki gari. Kama kuna gari imekubamba hapa, reach out on my number 0729532980. I repeat 0729532980. Nelly Mchoraji ama Nelson. Reach out niambie gari unataka nikuconnect na seller. Kama unataka nikupeleke, I can do that.
Support my work kwa the same same number, tuma kakitu manze ndio niende yard zote. This week I got you covered. Nimerecord ma video, nisha post. Nimeziweka different time ndio zikuwe zinaingia differently, but the whole week I got you covered. Video ziko ready na hizi list pia nitakuwa na kutengenezea daily cause hizi list huingia daily. So subscribe, like, share, support my work, tuma kakitu hapo kwa Mpesa, baisha ka lunch kidogo at least ndio nikuwe nayo morale ya kwenda. Kama kuna gari unataka ni contact, mtu hata ashai ni contact nimtafutie gari ama nini, anajua I always do. Na mi si broker, mi si dealer, so I don't ask for commission. Mi sitakuambia kama wale madealer wanakuambianga wape 10K before kutafutia gari. No, I don't do that. Mi nakutafutia gari ama nakuconnect, nakwambianga tu nibuyie soda. And I appreciate cause mi ni YouTuber, mi sijakuwa broker bado. So thank you guys, subscribe, like, share, comment. Kila comment inakubalika, ikuwe mbaya ikuwe mzuri, mimi usikiza, mi reply comment zote na mi follow up kama kuna inafaa kitu ni follow up. So thank you guys. Acha niwachie hapo. See you tomorrow on the next one. Thank you, cheers. Mbarikiwe hadi mshangae. Thank you guys. Be blessed.